Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya BABALEVO. Tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO ni mtu ambaye kwa kawaida huwaga ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz, na pia vile vile ni mtu ambaye anamsupport Diamond Platnumz kupitiliza, yani mmoja kati ya wale mashabiki wa Diamond kindakindaki, na hata yeye mwenyewe ameamua kuliweka wazi swala hilo kwamba yeye ni chawa wa Diamond Platnumz akiwa anajiita chawa Pro Max. Lakini pia ukiachana hayo yote, tunaweza kusema kwamba vitu vyote ambavyo anavifanya BABALEVO kwa Diamond vyote tunaona kabisa kwamba vinamletea positive effect kwake yeye, kwa sababu amekuwa akipata deal tofauti tofauti, amekuwa amezidi kuwa na umaarufu mkubwa zaidi, amepata endorsement deals kama tunavyoonaga mara kwa mara, huwaga jamaa anapata hizo endorsement deals, na pia vile vile BABALEVO amekuwa akipewa msaada mkubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka Diamond alishachukua jukumu la kulipia ada ya watoto wa BABALEVO, lakini pia alishawahi kumzawadia mpaka gari aina ya Harrier, and then mwenyewe tu BABALEVO kutokana na mambo ya hapa na pale akaiuza na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya jana kule Sabasaba ni kwamba BABALEVO bwana amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na akalizungumzia swala ambalo ye mwenyewe alizungumzia swala la, aliulizwa swali kuhusiana na maendeleo au balaa ambalo analifanya Harmonize sasa hivi hususan kule YouTube. Ni kwamba ukipita katika page ya YouTube pale on trending utakuta nyimbo namba 4 ni nyimbo ya Harmonize Konde Boy, na nyimbo ile bwana sasa hivi ina views milioni 5 kamili. Sasa kwa upande wake yeye mwenyewe BABALEVO alivyoulizwa kuhusiana na swala hilo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba nyimbo ya Harmonize ilikuwa ikisuasua kwa muda mrefu, tokea itoke, ilitoka siku moja pamoja na nyimbo ya Zuchu ya Nyumba Ndogo video. Sasa video ya Harmonize ikaanza kusuasua kwa sababu ilikuwa haipati views wengi na ilikuwa ikikimbizwa na nyimbo ya Zuchu. Sasa kutokana na hilo basi kukawa kuna mjadala mzito sana, watu wakaanza kama vile kumletea fedhea Harmonize baada ya kuona kwamba video yake bwana inakimbizwa na video ya Zuchu, ambaye Zuchu ni msanii ambaye ametoka juzi tu katika lebo ya WCB, lakini yeye Harmonize ni msanii ambaye yupo kwa muda mrefu na ana fan base kubwa zaidi ya Zuchu. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani Harmonize ikaonekana kama vile kidogo nadhani alipata hizo habari na yeye mwenyewe aliona takwimu zinavyokwenda kule YouTube. Ghafla tu tukaona kwamba video sasa ya Harmonize kabla siku ile haijaisha ikawa ina views zaidi ya 1,300,000. Sasa hicho kilikuwa ni kitu ambacho watu wengi sana walishangaa, kwa sababu ndani ya lisali moja Harmonize alikuwa akipiga views mpaka 700,000, ambapo ilikuwa sio kitu cha kawaida sana. Ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvitegemei au hatujaviona kwa muda mrefu. Na kitu ambacho kilichokuwa kinashangaza zaidi katika video ya Harmonize ni kwamba views walikuwa wakipanda kwa kasi sana, lakini kwenye upande wa like na dislike zilikuwa haziongezeki. Sasa kutokana na hilo basi watu wakaanza kusema kwamba Harmonize ananunua views. Sasa kwenye swala hilo la kununua views umekuwa ni mjadala mzito kweli kweli. Watu wameanza kubishana sana huko mitandaoni back and forth. Watu wengine wakawa wanaonyesha hivyo vielelezo kwamba kutokana na kuto kuongezeka kwa like na dislike kuna uwezekano mkubwa sana Harmonize akawa ananunua views, lakini pia kuna watu wengine wakasema kwamba iwapo kama Harmonize ananunua views, YouTube huwaga hawaruhusu hiyo issue ya kununua views na huwaga wanawapunguza haraka sana au channel inafungiwa. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni fact kwamba kweli msanii au mtu yoyote yule akinunua views YouTube huwaga anakutana na majanga au kwa Kiingereza wanaita consequences. Sasa kwa upande wa Harmonize mpaka sasa hivi tumeangalia video yake bado iko vizuri na run matangazo kama kawa na views wanazidi kupanda na hakuna chochote kilichotokea. Kwa hiyo kuna uwezekano pia vile vile hizi tetesi zikawa sio za kweli, issue ya kununuliwa kwa views kwa Harmonize Konde Boy.
Lakini sasa kwa upande wa Baba Levo alivyoulizwa kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize, yeye Baba Levo akatilia mkazo au kugongelea msumari swala hilo hilo kwamba Harmonize hana fan base, hana mashabiki, na wale views ambao watu wanavyoona vile YouTube wanavyozidi kupanda sio kwamba ni views wake, yani sio kwamba yeye hana mashabiki wa kuangalia video haraka vile kiasi kwamba ndani ya wiki moja video iwe tayari na views milioni 5. Ukiangalia upande wa pili pia huku wenzio wameachia ngoma kama vile Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, wote wana views. Diamond ana views milioni 3, Ali Kiba ana views milioni 2,700,000. Sasa hiyo imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa hawaamini wanachokiona. Sasa Baba Levo amekazia na kusema kwamba Harmonize amenunua views, na kama watu hawaamini kwamba amenunua views, basi na yeye mwenyewe pia Baba Levo hivi karibuni ana ngoma yake anataka kutoa. Of course tunafahamu kabisa kwamba tumeona baadhi ya video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Baba Levo akiwa anacheza moja kati ya ngoma ambazo bado hazijatoka, na inasemekana kwamba ngoma hiyo ni ya kwake na alitaka kutoa lakini alishindwa kutoa kutokana na kwamba muda ule ule wakati anataka kutoa ngoma yake hiyo, Diamond pamoja na Ali Kiba wote walikuwa wameachia ngoma, kwa hiyo ikabidi Baba Levo anyuti kidogo. Sasa Baba Levo amefunguka na kusema kwamba naye pia ananunua views.
Hiyo yes, video yangu mpya nitanunua views ili kuwahakikishia kwamba Harmonize ananunua views.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho Baba Levo amefunguka kwamba ili kuhakikisha sasa kwamba ili watu wajue kwamba ni kweli kabisa kwamba Harmonize ananunua views, basi na yeye pia akiachia video yake mpya atanunua views ili watu waone kwamba ni kweli Harmonize pia wale views sio wa kwake bali amenunua. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anasikilizia aone kwamba nini kita happen, na watu wengine wanahisi kama vile tu ni kwamba Baba Levo ana haha baada ya kuona kwamba Harmonize amekuwa na mafanikio makubwa sana katika video ya wimbo wake wa Sandakalawe. So watu wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Judith Daniel amesema kwamba bwana huo ni muhaho. Mwingine amesema kwamba ila Harmonize ana tabia, anatia aibu msanii mkubwa then unanunua views, kuogopa aibu ya Zuchu, na bado Zuchu atamfikia na amtoe. Huyu hapa mwingine anaitwa Hussein Muziku amesema kwamba kama Baba Levo anajua jinsi ya kununua views, Diamond tajiri yake ameshindwaje? Au ndio tuhakikishia kuwa tayari kuwa tajiri yake ndiyo mteja mkubwa wa biashara hiyo? Ameuliza hivyo. Daudi 2023 amesema kwamba bwana nunua na wewe kama ni jambo rahisi. Huyu hapa anaitwa Amina Ayubu amesema kwamba bwana tafadhali mwenye nembo ya Baba Levo atume anitumie, kwani anasema atanunua views, mwambie Baba Levo ni viewers na sio views. Huyu hapa mwingine anaitwa Real Msafi amesema kwamba yani linaongeaga na halina wasiwasi. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Na wewe pia unazungumziaje swala hili la Baba Levo kuendelea kutuma hizo shutuma kwamba Harmonize amenunua views na ndio maana video yake imekuwa na mafanikio makubwa kiasi kwamba sasa hivi tayari ina views zaidi ya milioni 5. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na tutakuwa tukisoma kila comment kwa tunaiona, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.